Karibu sana Makongoro.
Asante, nashukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, waheshimiwa wastaafu marais wote mkiongozwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Bunge Job Ndugai, Mheshimiwa Jaji Mkuu, itifaki imezingatiwa kwa mara ya pili na ya mwisho. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa, kwa kifupi tu na kifupi iwezekanavyo, ni kushukuru sana kwa utashi ulio nao, ukakumbuka kwamba kuna tausi waliletwa na baba wa taifa, wakatunzwa vizuri na Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi akakabidhi kijiko kwa Mzee Mkapa akawatunza vizuri. Mzee Mkapa akakabidhi kwa Mzee Kikwete ambaye naye akawatunza vizuri, hakuwala. Leo Mzee Kikwete ametufurahisha, amesema anakwenda na tausi wake Msoga, lakini Msoga kuna nguchiro kule. Sasa amemthibitishia Mheshimiwa Rais sasa, au nguchiro waliokuwepo kule na vicheche waliokuwepo kule sio shughuli yako, au niachiwe, hawali tausi wangu hata mmoja Msoga kule. Na pia ukamkumbuka Mama Maria Nyerere ambaye ndiye mama wao wa kwanza hawa tausi, naye leo anaondoka nao kwa umri wa Mama Maria Nyerere. Na nikikumbuka leo Mzee Jakaya alivyokuambia kwamba mimi wale vicheche kule nitapambana nao. Mimi nafikiri shughuli ni ya kwetu mimi na Madaraka kuhakikisha kwamba wale tausi hawaliwi kule. Vinginevyo kwa kweli mimi nishukuru sana kwa utashi uliokuwa nao wa kujenga Ikulu katika namna ya aina yake. Kwanza umetenga eneo kubwa sana, kama ambavyo Mheshimiwa Jakaya alipojenga Chuo Kikuu cha Dodoma. Naamini kwa miaka 300 ijayo hao viongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma hawatakuwa na malalamiko kuhusu eneo. Na hakika kwa miaka 500 ijayo marais watakao kuja shida yao itakuwa sio eneo, maana eneo lipo la kutosha. Sasa nilisema niseme kwa kifupi, naomba iwe hivyo nisiendelee sana. Na kushukuru sana, Mungu akubariki sana. Eneo ni kubwa na umewakumbuka marais wako wenzako wote leo unapokuja kuweka jiwe la msingi katika eneo kubwa kiasi hiki, umewakumbuka wote. Mungu akubariki sana. Una utashi wa aina fulani mpaka na korona ikatukimbia. Asanteni sana, nisiendelee zaidi. Mungu ibariki Tanzania, Magufuli na marais wetu wote wastaafu. Asanteni sana.
Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi kwa ajili ya kutoa salamu.
Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa marais wenzangu wa zamani, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mie kwa taaluma ni mwalimu, na sie walimu tuna ila, tumezoea kusema, ukipata nafasi unasema sana. Leo najizuia na ila hiyo. Nimealikwa hapa kukuamkieni viongozi wa aina zote tuliokutana hapa hii leo kwa sababu ya kushuhudia jiwe la msingi la kuwekwa au la jengo hilo lilokusudiwa. Kabla ya yote, ningependa niseme neno moja.
Ningependa kujiunga na wenzangu kutoa pongezi maalum kwa mwenyeji wetu. Mwenyeji wetu kwanza na bahati ni kijana kuliko mie, na kijana mara nyingi huwa ndio chanzo chema cha fikira na maendeleo. Na hakika sote tumefurahi kuona namna anavyoliendesha taifa letu kwa aina mpya mpya na nzuri nzuri. Ningependa na mie nitoe shukurani za hadharani kwa Rais Magufuli kwa yote anayoyatenda, na nimalizie kwa kumshukuru tena kwa ukarimu wake. Ni mtu karimu sana, mvumbuzi sana, anatumia kichwa chake kutafakari na kubuni sana, na kwa yote anayoyabuni yanakwenda vyema. Nataka nimshukuru kwa kunialika kushuhudia kazi nzuri hii tulioijia hii leo. Na hiyo sio kwa maana yake ameyasahau yote ya nyuma, hapana, yote nayathamini, pamoja na hili liotukusanya hapa hii leo. Na kuchukua nafasi ya mwisho kuamkia wazee wenzangu ambao hatukutani mara kwa mara. Asanteni sana.
Kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kutoa salamu.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, viongozi wastaafu kwa nafasi ya urais, viongozi wastaafu kwa nafasi ya waziri mkuu, mawaziri, wabunge, viongozi wengine wa serikali na wa chama tawala. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si msemaji, sikuwa mwalimu, nilikuwa mwandishi wa habari. Na kama mwandishi wa habari kazi yangu ni kuripoti yanayosemwa na watu wengine. Kwa hivyo sina mengi ya kusema. Nichukue nafasi hii kurudia hizo shukrani zetu zilizotolewa na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwa kukumbukwa na Rais Dr. Magufuli kupewa zawadi hiyo ya ndege hao tuliowatunza miaka yote 30, maana ni ya mzee Mwinyi, yangu pamoja na ya Dr. Kikwete. Tunashukuru kwamba tumekumbukwa na kwa hilo natoa shukrani za dhati sana. Mengi yamesemwa na yataendelea kusemwa mazuri ambayo rais wetu anayatekeleza kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi na imani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru kwa uaminifu huo kwa chama pamoja na serikali ulioiunda. Katika maamuzi hayo, hili la kujenga ofisi za Ikulu hapa Chamwino ni muhimu sana. Sisi wote tulipokea uamuzi wa chama kwamba serikali ihamie Dodoma. Aliyenitangulia mzee wangu alifanya kila jitihada ya kuhamisha baadhi ya taasisi kuhamia Dodoma. Mimi niliendeleza jitihada hizo pamoja Hicho kinachoitwa jumba la Pius Msekwa kama mahali pa kufanyia mikutano. Nilipounda wizara ya cooperatives yote ilikuwa Dodoma. Tuliunda mazingira ambapo baraza la mawaziri lilikuwa zinakutana mara nyingi Dodoma. Vile vile tulihakikisha kwamba baraza la usalama wa taifa nalo tunakutana Dodoma. Lakini hayo hayakutosha. Aliyenifuata na mimi namsifia sana, alifanya maamuzi mazito pia, kubwa zaidi ikiwa ni kukamilisha ujenzi wa bunge na ujenzi wa chuo kikuu cha Dodoma. Hizo zote zilikuwa jitihada za kutekeleza sera yetu ya Chama cha Mapinduzi na maono ya baba wa taifa. Dr. Magufuli amefanya mengi zaidi ya hayo, mazito zaidi. Na katika yote yanadhihirishwa na mabadiliko makubwa ya mji wa Dodoma, lakini hasa hasa wizara zote kuhamia hapa na sasa vile vile Ikulu nayo kuihamishia hapa. Ndio maana nilipoalikwa kushuhudia jiwe la msingi la Ikulu hii sikusita hata kidogo. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutualika. Mwisho, kwa sababu sitakiwi nitoe hotuba, nataka kutoa shukrani kwa majeshi yetu ya ulinzi na usalama, lakini hasa hasa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Mnadhihirisha chini ya maelekezo ya Dr. Magufuli kwamba nyinyi ni uti wa mgongo wa maendeleo ya Watanzania. Naomba muendelee na uadilifu huo na ukakamavu huo na uzalendo wenu huo. Nawashukuru viongozi wenu, wanazingatia vizuri sana ujenzi wa kada za vijana ambao tu sio watajenga taifa kimaendeleo, lakini vile vile watajenga uwezo wa kulinda nchi yetu katika msingi wa maendeleo, katika msingi wa umoja na katika msingi wa mapinduzi. Hongera sana, asanteni sana. Na Mheshimiwa Rais, narudia tena, mbele kwa mbele, endelea hivyo, asante.
Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aweze kutoa salamu.
Mambo poa, bomba sana. Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa marais wastaafu, Mama Maria, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Jaji Mkuu na viongozi na wananchi mliopo, kama walivyotangulia wazee wangu, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa kutualika na kutushirikisha kushuhudia tukio hili la kihistoria. Mwaka 71 chama cha TANU kiliamua makao makuu yahamie Dodoma, na ni uamuzi ulifanywa kidemokrasia, maana ni vizuri mkaujua. Kwa baada ya kutokea hiyo vuguvugu kwamba tujenge makao makuu katikati, mikoa ilitakiwa kuja kutoa maoni. Mikoa mingi ikakubali, karibu yote. Mkoa mmoja uliokataa, mkoa wa Pwani. Nawaelezeni iliyokuwa kihistoria, maana mjue vuguvugu lenyewe, kwa sababu haukuwa tu uamuzi hivi baba wa taifa akasema tunakwenda Dodoma. Ni uamuzi ambao ulifanywa kidemokrasia, ni uamuzi shirikishi. Mikoa ilishirikishwa, baadhi ikakubali, mingi na mingine haikukubali, na mmoja uliokataa ni wa kwetu sisi Pwani. Lakini nyinyi mlitegemea tungekubali? Mtaondoaje makao makuu Dar es Salaam, sisi wa Pwani tukubali? Myaondoe kwetu kuyapeleka huku kwingine? Nadhani ndio fikra tu ya wazee wangu. Ni kama vile ambavyo sisi wa Bagamoyo tulivyosikitika, maana Wajerumani walipoingia walikuwa wanatawala nchi hii kutokea Bagamoyo.
Na ndio maana jengo la Bagamoyo lile kubwa linafanana na la Ikulu. Lakini kwa sababu walikuwa wanataka mahali kwenye bandari, wakaamua kuhamishia makao makuu Dar es Salaam. Ndio wakajenga lile jengo. Baadaye wakati wa vita kuu ya kwanza Waingereza wakabomb the building. Baada ya vita Waingereza akakabidhiwa kuangalia Tanganyika, wakalazimika kufanya repair na kuongeza majengo mengine kama alivyokushaeleza Gerson. Sasa sisi wa Bagamoyo, nilipokuja kuwa rais, sasa unajua wale walipoamua kuhamishia Dar es Salaam walikosea. Ingekuwa rais wetu wewe wa kwetu uko hapa hapa Bagamoyo hapa, lakini ndio tukaikosa Ikulu kwa sababu ya uamuzi. Kwa Bagamoyo tulikosa kwa kuchukia kwenda Dar es Salaam, na tukakosa kwa kuchukia kuja Dodoma. Lakini ni uamuzi uliofanywa kidemokrasia kwa nchi kuamua, nchi yenyewe yote iliamua kwamba tunataka makao makuu yaje katikati, imekuja hapa. Wazo lilikuwepo wakati wa baba wa taifa, akachagua Chamwino, akajenga Ikulu. Na kwa hiyo wakati wote wazo lilikuwa makao makuu ni Dodoma. Lakini design walioitayarisha ya makao makuu ya Ikulu ni pale juu Chimwaga. Imejengwa pale makao makuu ya chama, lakini pia ilikuwa Ikulu inajengwa pale. Mimi nilipokuwa rais, kwanza tukafanya uamuzi kwamba tunataka kujenga chuo kikuu kikubwa kuliko chote hapa nchini cha kuchukua wanafunzi 40,000. Uamuzi huo haukuwa wa kidemokrasia. Sasa huo ni uamuzi nilifanya mamlaka yangu kama rais, nikaamua kwa sababu watu walikuwa wanajua hata kama tupeleke Mwanza, wengine tupeleke Dodoma, wengine tupeleke sijui Mtwara, wengine Mbeya. Kasema tutakwenda kujenga Ikulu, chuo kikuu kikubwa kuliko vyote Dodoma. Ndio tumejenga pale UDOM. Tukasema tutaanza vipi? Tukasema tuanze pale pale kwenye lile jengo ambalo chama kinaitumia kwa mikutano kila baada ya miaka 5 na hakuna mtu mwingine anayekitumia, tuchukue lile lile. Na bahati nzuri lilikwisha kuwa mali ya serikali. Mara tulipoingia mfumo wa vyama vingi tuliachana na baadhi ya mambo na lile jengo likanunuliwa, likauzwa kwa serikali. Lakini bado chama kilikuwa kinaitumia kwenye mikutano yake. Kasema tuanzie pale kama nucleus yetu ya chuo kikuu na tujenge around pale. Tukawapatia pale hekta 6,000 nadhani, karibu eka 15,000 hivi zinakaribia. Sasa baada ya uamuzi ule kwamba palipokusudiwa kujengwa Ikulu, makao makuu ya serikali, tumepachukua kuwa chuo kikuu, tutajenga wapi? Mimi nikamwambia kwamba Ikulu tutaijenga Dodoma, Chamwino. Kaja mjadala, lakini makao makuu yanatakiwa kuwa Dodoma na Chamwino nje ya mji wa Dodoma. Anda, Dodoma kwa jina ni jina tu. Hata rais leo anaweza kaamua kwamba kuanzia kule mpaka huku kote ndio Dodoma mji, na hii ikawa manispaa na kule kwa mzee Malecela ikawa manispaa nyingine, na pale Dodoma kwa ni manispaa. Kwa hiyo tukasema bwana, dhana yote sasa tukana na watu wa CDA kwamba fikra yetu yote sasa tuiondoe pale. Na mimi hoja yangu moja ikawa ni kwamba rais atakuwa anakaa Chamwino, ikulu yake mnakwenda kuijenga Chimwaga. Huyo rais anaye commute kila siku asubuhi kilomita 40 kwenda na kurudi. Kasema kwa kweli sio salama. Rais, ikulu ijengwe kule kule Chamwino. Na baba wa taifa aliamua kwamba pale Chamwino pale ndio iwe ndio ikulu, hapo hapo tujenge majengo yazungukie pale alipoamua mwenyewe mwanzo muasisi wa taifa letu. Kwa hiyo tukaanza hiyo plan, na ikaanza ni plani mpya. Kwa waagiza CDA wafanye fikra hizo. Waziri Lukuvi nikamwambia, wakaenda mpaka Malaysia kuangalia ile Putrajaya system aliyoitumia, lakini nikamwambia Yote hayo yazunguke around Chamwino. Chamwino ndio pawe jengo la Ikulu. Wizara zikae huko zote zinakuja kutazama huku Chamwino. Hiyo ni katika hatua ya fikra, lakini mpango si matumizi. Sasa tumepata mtu ameufanya mpango kuwa matumizi. Rais, hongera sana. Na mimi nilipoanza kusikia kwamba wizara za serikali zinajengwa, nikawa wanajenga wapi? Akasema huku huku huja hivi, akasema basi sisemi neno, kwa maana kwamba Ikulu itabaki kuwa huku Chamwino. Kwa hiyo Rais, nakupongeza sana kwa uamuzi wa busara, uamuzi wa hekima wa kujenga jengo la Ikulu. Tumepita kule, mimi ndio wa mwisho. Wazee walionitangulia, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa na Mama Maria aliyetutangulia sisi sote, tulikuwa tunashangaa shangaa tu pale, na tunachoshangaa ni mambo mazuri yaliyotengenezwa pale ndani ya ile Ikulu ya Chamwino ambayo sisi wote tulikaa. Maendeleo, mambo mengi yametengenezwa. Jengo lile ambalo tulikuwa tunafanyia sisi vikao vya cabinet sasa ndio mahali pa kupokelea wageni. Nilipofika pale, nitangulia mie kufika, nauza chief secretary, sasa cabinet mnafanyia wapi? Anasema tushajenga jengo jipya, ofisi ya rais iko kule na cabinet inafanyikia kule. Nikasema alhamdulillah, mambo yanakwenda. Kwa na hapa sasa ndio kilele chenyewe. Kwa mimi naungana na wenzangu kukupongeza. Kama vilivyosema viongozi wa dini, ni kuomba kazi hii ikamilike kama ilivyokusudiwa, kama rais ulivyokusudia. Unaweka jiwe la msingi la ujenzi, na Mwenyezi Mungu akujalie umri na uhai ushiriki katika kufungua, kukata utepe wa kukamilika kwa jengo hili. Hayo ndio maombi yetu sisi wote. Kwa mara nyingine tena nilishasema kule, lakini nirudie, maana nilisema kule wengine hawakuwepo. Sasa mbona wetu ameshukuru kuhusu tausi, huyu mzee akushukuru kakasirika? Hata sijakasirika, nimefurahi sana. Nilisema pale, nilikuwa natamani tamani hivi nije niombe hivi tausi hawa siwezi kukaa nao na mie pale Msoga. Kumbe kabla sijaja kukuomba mwenyewe umefikiria. Alhamdulillah, nimeshukuru bwana, asante sana, nakushukuru. Swala kubwa ni kwamba sisi tumezoea kufuga kuku, bata na tumejifunza kufuga kanga, hatuna maarifa ya kufuga tausi. Maada umetupatia, utatusaidia pia katika utaalamu, ili isije ukaja ukauliza wale tausi wapo, wasema wamekufa. Kilichowaua nini? Kule kule kwenye tundu wamewafungia humo mpaka wakafa. Hey. Kwa naamini kwamba wewe wale wataalamu waliokuja kusaidia kujenga mabanda pia tunakushukuru. Pia wataendelea kutushauri, kutusaidia katika utaalamu, na sisi tutatafuta watu wetu wajifunze kutoka kwao ili waweze kuangalia wale tausi vizuri kama makusudio yako yalivyokuwa. Tunaanza na 25, waje wawe 50, waje wawe 100, 150. Alafu na sisi sasa wakishatuzidi wale, tuanze sasa na sisi kutoa kwa watu wengine, moja mbili, njoo uchukue, msiende tena kule Ikulu. Lakini Rais, tunakushukuru sana kwa moyo wako wa ukarimu na moyo wako wa upendo kwetu na kwa wananchi wa Tanzania. Endelea na moyo huo, asante sana, na moyo huo, asante sana, na moyo huo, asante sana.